Kuna video niliwaambia, sijui ni ya jana, eh? Nilikuwa nawaambia the pastor angefaa adeal kwanza na hizo demonic, hizo uchawi za hapo kwa kina True K vizuri kwanza mpaka ziishe, because we all know alipata only one uchawi mmoja tu, na huyo mzee mlisikia akisema vizuri, "Niko na nyingi, niko na nyingi." Hmm? Mnaona haya, isiharibie sana Shimo la Tatu wa kufikia. Saizi tumeona nini imehappen to Bella. Bella sahii amekuwa chizi, is crazy right now. Hmm? Ameingiwa na hizo mapepo. Unajua jana niliwaambia kufunga huyu mzee ndani kabla hajafanyiwa deliverance vifiti na Pastor Nancy ikukuwa solution. Yes, Freddy alifanya kazi poa na alifanya play yake. Unajua yeye aliplay ile, siwezi laumu Freddy, aliplay part yake as a government, kama serikali. Juu serikali once imekushika ni je, lakini wakati Mungu anakushika yeye kwanza ni ya kudeliver. Sasa kumbe pastor kwanza ndo angeanza amdeliver, alafu serikali ichukue nafasi yake, kwa sababu unajua even the Bible inasema wakati mapepo huwa inatoka huwa inaenda into the jungle, kwa desert huko. Ikienda into desert inazurura huko, ikikosa a place to stay huwa ina come back to the, yani inarudi tena kutafuta place itakaa. We all know that. Sawa sawa. So hii ni kama wakati waliomba ka deliverance pale kwa huyo uchawi uchawi, kuna some of the mapepo ilitoka ikaenda, wakati imerudi, because unaona this incident inahappen hivi, wakati Bella ali na pasta na wengine na kina DCI Freddy, kina nani, kina Kitoo Senior Dave walichukua True K, Director J wakampeleka OC, walikuwa na pastor, so meaning kulikuwa na Holy Spirit ama kulikuwa na God's power around them. Unaona, kulikuwa na presence of God kwa sababu Pastor Nancy alikuwa pa. So the moment waliachana pale usi, kila mtu ajipe shughuli, ndo naye devil alipata nafasi akaangalia who is in this family, nani ako kwa hii family naweza gonga, kwa sababu amemtoa kwa True K akaangukia Bella. Oh guys, nimesahau. Happy New Year 2025. Welcome to my YouTube channel, my good YouTube channel, Biggy TV Show, and I am your host here, Dan. Call me Dan. So guys, make sure mna subscribe to that channel. Tumebakisha kidogo tufike 1K subscriber. So kama uja subscribe na unawatchingi video, please please, kama hata maybe u like kazi nafanya, lakini tafadhali subscribe kwa sababu ni bure, haikucost anything. You just subscribe and subscribe. Maybe the next video it will be yours and itakunaice, sawa sawa. So subscribe and tell your friend to subscribe. Subscribe to the neighbor's phone, subscribe to your family phones. Chukua simu zao, subscribe pale hivyo, uniongeze subscription, si ndio? And God will bless you this 2025. As we grow, you also ukwe God anakupandisha into another level, guys. So tuko hapa story ya Bella. Yani nasikia vibaya sana because Bella, we kari, nasikia vibaya sana kwa sababu this thing ina happen. Unajua wakati mtu unatangaza vita sana sana, wakati you deal with witches, huwa inakuanga ni kama umetangaza vita ya kimataifa. Unaonanga ile vita ya kimataifa, no retreat, no surrender, easy. Sasa ni vitu kama hiyo, yani ni kitu kama kimovie fulani hivi sasa mmecreate na shetani. Si vita easy tutakuja one day na uibomoe na ishe na useme ah, tumemficha. Utampiga na marisasi, anatoroka kidogo, kumbe ameenda kukuja na maguruneti. So hivyo ndo iko. Na unajua history ya nani imekuwa, we think kama umefuatilia Director J back then, history imekuwa ikihit sana, lakini watu hawakuwa wanajua aswa ni nini, because unakumbuka incident pale nyuma, I think sijui ni one year or 2 years ago, wakati Bella alikuwa amejifungua, the same incident of sacrifice yenye walitaka kutolewa sacrifice Bella na mtoto, kumbe ilikuwa bado inahusikana na the family, Na the family. Unajua niliguzia juzi kidogo nikawambia even Mama J Ako in this circle ya uchawi, mkakataa. Mnajua kuna kuanga kitu kama hii kwa family, Unaweza pata tuseme kwa mfano mi nimeoa, acha nijichukulie mfano, msiseme oh unaongea vibaya. Sorry Jay to say this, but this is reality. So kuna kuanga kitu kwa familia yenye, kwa mfano mi nimeoa, alafu kwetu kuna ile mzizi ama kuna ule uchawi, ushirikina. Kuna kuanga na kitu inaitwa kurithi, si ndio guys? So unapatanga mi nikioa, na tuseme kwa mfano nimeridhishwa mimi kwa watoto wote, mimi ndo nimeridhishwa huu uchawi. So the wife I will marry, either she like it or not, lazima akuwe na yeye ana support ama anashika mkono, because kuna zile vitu zinafaa kupikiwa, kuna zile vitu anafaa kufanya, kuna zile unaona. So that's why nilikuwa nawaambia kwa ile video na mkanipiga vita sana, mkasema oh, Dan Mama J si mchawi, alitumiwa na Roho Mtakatifu ndo aonyeshe mali uchawi iko. But in real sense this mother know a lot. Huyu mama anajua vitu mob. Huyu mama anajua a lot of things. Vitu nyingi huyu mama anazijua about that boma, because yeye hata kabla watoto wajazaliwa pale, yeye alikuwa kwa hiyo boma maybe, tuseme hivyo. So anajua secret nyingi na anajua what is going on, nini kinaendelea, anaijua vizuri sana. Na let me say even this mother anahitaji a very big deliverance. Na naweza penda pia me in my nini, naweza tamani hata Pastor Nancy aanze kutembea sasa na anointing oil, so that ana anoint one by one. Akianza ni kwa kina J, because unajua sasa saizi ni ka game sasa devil ataanza kucheza ka trick, because unaweza kuja kuanoint huku itoroke huku. Unaniget? Unaniget? Hebu like hapo video kwanza tukisonga. Like, tupiga like kwa sababu naona unasikiza story mpaka unashindwa uta comment nini. Piga story, lakini kama unakubaliana mimi sema tu you say the truth, ama unatoa maoni yako pale kwa comment section tukisonga. Wewe una feel hii vita Pastor Nancy anaweza iandaa aje? Yes, I know Holy Spirit will guide her how to deal with this hii mambo yote, but pia maoni yetu na maombi yetu huwa inasaidia a lot, inampeanga guidelines venye ataenda, because the moment nimemaliza kupost hii video huwa na share kwake kwa WhatsApp yake, at least as I watch na asome comments zenye zina drop hapo chini. So nilikuwa nasema hivi, anafaa ajue ataanza kudeal na nini. First mimi nilikuwa naona aanze kuanoint kwanza, because tumeona hizi devil za kwa kina True K, hii uchawi ni kama ina hama kwa family, inachezea tu hapo kwa familia. So aanze kuanoint kwa True K vizuri, anoint, aipweke anointing oil so that wakati ataenda kwa boma, because tunaona ni kama ni True K ndo target, kwa sababu kama ingekuwa target mse mwingine, after hiyo mambo ingetokea Bella, maybe ingetokea brother to True K ama another person, but the target is True K. So Pastor Nancy, I'm talking to you right now. This video today I share for you because I know unawatchingi video zangu, and people in around the comment section pia watakuwa na comment pale wakikupea mwelekeo venye unaweza fanya next. So mimi maoni yangu, anoint to True K kabisa. We anoint everything there, na uanoint pia na wao na uombe deliverance. Kisha baada ya hapo uende sasa vita kwa territory kwenyewe, kwa mashimo kwenyewe sasa kwa kina True K. Enda ung'oe kila mzizi iko huko. Every witch uing'oe na uiteketeze na uibomoe madhabahu zote zimejengwa huko. I think hapo sasa utakuwa umesaidia, because ukianzia kwa kina True K inaweza toroka huko zote ziende kwa nyumba ya Bella. Na uko na kazi, ujue naye boma ya Dave tuli mafanzo wamesema wanakungojea. Wamesema wanakungojea uende huko sasa deliverance naye moto moto. Guys, nisiongee sana because time naye najua.
Sitaki mchoke sana kuwatch bana hii story. Anyway guys, kama huja subscribe, acha nikukumbushe, endelea kusubscribe pale hivyo. Kama huja subscribe, unajua ndio hii video YouTube ikurecommendie, huwa inakuwa na reason. Huwa inakuwa na reason. You are choosing to support me manze, because millions of people, billions of people are using YouTube, but God akaona tu akupewe video yangu at least unisupport. So usiende against God willing. So subscribe pale hivyo, like the video kama una kitu ya comment, na kama una maoni yako unaweza comment pale hivyo. What do you think? Na kama kuna mahali pengine nimeongea makosa ikakuudhi kwa njia yoyote, naomba msamaha, mkanisamee sana. Mkanisamee sana kama kuna point nimeongea ambaye haijakuwa correct, don't hate me, nisamee na uni correct. Sawa sawa. It's good to correct me, wana allow mtu kuni correct, but because the more you correct me, you make me to be good. Sawa sawa. In the meantime guys, I love you so much and thank you for all who subscribe to this channel. Thank you for all who supporting this channel. Thank you kwa wale wana comment, kwa wale daily they make sure they watch my video. In the meantime, bye bye guys. See you.